Unaionaje mechi ya leo ambao leo mmepigwa goli 3?
Ya mechi ya leo ilikuwa nzuri.
Oya, tulieni basi, tulieni basi. Barcelona ya Bongo imekuwaje leo imepapaswa?
Ya ni hali ya kawaida katika mchezo, matokeo yoyote unaweza ukayapata, hata yale ambayo hukuyatarajia. Na mimi nimezungumza kwa muda wote ya kwamba mchezo wa leo nafananisha na mkulima ambaye ameandaa shamba vizuri, virutubisho vyote vile ambavyo vinatakiwa viwemo ili mazao yastawi kaweka, mazao yameota vizuri, yameanza kuweka na vile vitunda vitunda, lakini ghafla kiangazi, jua kali, zao haliwezi kutoka. Kwa hiyo kile ambacho tulikitarajia katika huu mchezo wa leo, sawa na mkulima ambaye amelima, amepalilia, huduma zote za shamba kazifanya, mazao yake yameanza kustawi vizuri, yameweka yale matunda na mkulima ameanza kufurahi kwamba sasa tunakwenda kuvuna, lakini kiangazi kinakausha kila kitu. Sasa leo ni kiangazi ambacho kimenyang'anya kile ambacho tulitarajia kukipata.
Masau, eti mlijiandaa, mlijua labda mnakuja kucheza na paka baada ya Simba kunyeshewa na mvua katika game zake ambazo walikuwa wanacheza, mkajua labda mnakuja kucheza na paka, kumbe ni Simba yule yule. Baada ya jua kuwaka mmekula kichapo.
Ya, nadhani nimeshazungumza na nimeeleweka kwamba nini ambacho kimesababisha matokeo yakawa hasi tofauti na kile ambacho tulikitarajia. Kwa hiyo ni hali ya kawaida, ndo hayo yaliyotokea, tunayapokea kama yalivyotoka, na sasa tunaganga yajayo. Wakati mwingine mkulima anapokosa mazao kutokana na kiangazi, kwa mkulima mwenye akili, kama kiangazi kitaendelea, atabadilisha mfumo wa kilimo. Badala ya kutegemea mvua, ataanza kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo sisi
Asante sana, tukushukuru Masau.